Imepita tayari itatengenezwa story kwamba Simba washakuwa hawana hela, wataka kuungaunga, wakaanza kutembeza bakuli. Sisi huko hatupo. Naamini
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
mimi kwangu nalichukulia jambo la kawaida. Kwenye soka hili ni jambo la kawaida sana. Ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mchezo. Siku zote unapokuwa na hasira, umenunua kitu chako cha milioni 10 na unakivunja muda huo huo na unaenda kununua kitu kingine. Kwa hiyo sioni kuona hili kama jambo la ajabu. Ni jambo la kawaida sana kwenye mpira wa miguu, wala hata kwenye majambo mengine tofauti na mpira. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ila wale ambao walikuwa wanataka hili jambo Simba wafungiwe, kwa sababu wao walikuwa ni wafungwa sugu kule FIFA. Sisi tumefungiwa na nani? Tumezuiliwa kuingiza mashabiki mchezo mmoja ambaye tunamalizia nyumbani siku ya Jumapili. Na pia tumepigwa faini ya milioni ngapi? Milioni 100. Ni hela ya kawaida kwa Simba. Milioni 100 si hela ya chai tu kwa Simba Sports. Yaani thamani ya Simba kwa milioni 100 ni hela ya chai. Leo hii Simba wameshaingia quarter final, hela ya makundi na ya quarter final washaingiza zaidi ya bilioni 1.5. Sawa? Hivi bilioni 1.5 umeshaingiza, unapigwa faini ya milioni 100. Kuna milioni 100 ngapi pale? Kwenye ile bilioni 1.5. Sawa? Kwa hiyo Simba wanaweza kulipa hii pesa ndani ya dakika 15. Sawa? Na kuna wadau wenzangu wamepita kuchangia, akiwepo mchungaji wetu wa Simba Sports ambaye anaomba madua muda wote, na akiwepo mtu wa kwanza Bwana Tundamani. Msanii wetu ambaye anaimba nyimbo zilizotukuka za Simba Sports. Yeye pia ametoa wazo, ikiwezekana itajwe namba watu wachangie au kupitia magrupu. Ni jambo jema kwa sababu unapochangia ile pesa hawachangii kwa ajili ya kulipa CAF. Ile pesa tutachangia kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Inaweza kaenda kwenye maendeleo ya ujenzi kule Bunju.
Kwa lugha rahisi, unaungana na mashabiki wenzako ambao wametoa wazo kwamba ikiwezekana huu msalaba wa kuweza kulipa ile faini ya milioni 100 mashabiki ndio ambao mweze kuulipa, kwa sababu wamepiga kama mahesabu kwamba mashabiki 100,000 1,000 moja mnapata shilingi milioni 100. Unaungana na hiyo hoja?
Hoja nzuri, sipingani nayo kwa sababu ni sehemu ya kujenga pia. Unajua linapotokea jambo kila mtu ana muono wake, anaangalia kipi kifanyike. Simba ni brand kubwa. Tukisema saizi tutoe namba, watu waanze kuchangia shilingi 1000 2000, tayari itatengenezwa story Simba ishakuwa ya bakuli, haina pesa. Si umenielewa? Ni jambo jema kwa ajili ya kufanyia manufaa ya klabu yetu, kwa sababu walovunja viti ni mashabiki kwa ajili ya vurumai ambayo imetokea, sio viongozi wa klabu ya Simba. Huo ni ukweli ambaye umetukuka, haujapingika. Sawa? Lakini inaenda kupigwa lungu ni klabu pale lungu liliotoka kupigwa lungu mashabiki. Na tulivyochukua tuzo ya mashabiki bora, hatukukabaziwa sisi kama mashabiki. Tuzo imeenda wapi? Kwa viongozi wa klabu ya Simba ndio wanaenda kuchukua tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Sawa? Lakini leo hii lungu linapigwa linaenda kwa klabu kule kule. Lakini mimi naamini ikitoka hiyo namba kwa ajili ya kuchangia hiyo bukubuku, tayari itatengenezwa story katika nchi ya Tanzania kwamba Simba ishakuwa Simba ya bakuli.
Mnandi, mbona kama unakimbia? Mashabiki ndio ambao mlivunja viti. Sasa muungwana siku zote ni yule ambaye anatambua kosa lake, lakini pia ni yule ambaye anasafisha. Kwa nini kama mashabiki tunajua kama wewe umetambua kwamba umefanya kosa, basi unaweza ukaishushia timu yako mzigo kwa kuweza kutoa shilingi 1000. Ile ni kusapoti timu yenu, kusapoti uongozi. Ni kama mnajutia kwa kile ambacho mlikifanya, kwa sababu mkifanya hivyo kesho na kesho kutwa kila shabiki atakuwa mlinzi wa mwenzake kwa kile ambacho kilitokea.
Binafsi kwanza swala la kuvunja viti, Simba ni wakarimu. Tumeshacheza mechi ngapi za kimataifa? Huu ni msimu wa 7. Tumeng'oa viti, mechi gani viti? Ukiacha mechi ya juzi ambayo kuleta vurumai wale wa Tunisia. Subiri basi. Simba ni wakarimu na ndio maana tumeenda kupata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kwa nini haikwenda Tunisia? Kwa nini haikwenda Morocco? Kwa nini haikwenda Angola? Sawa, kwa nini haikwenda Cairo Misri? Imekuja Tanzania kwa Simba Sports Club. Maana ni mashabiki ambaye wao wametukuka wakiingia uwanjani, hawana rabsha yoyote. Unakumbuka Al Ahli Tripoli juzi tu hapo wametufanyia fujo kule kwao Libya, lakini wamekuja Tanzania na mabodyguard, lakini mwisho wa siku hawakufanyiwa chochote, wamefungwa kikatili, kizalendo, mwisho wa siku wakaondoka kwa amani safi kabisa. Hao waliondoka hapo wakasema kwamba tumefanyiwa chochote. Kulikuwa na kiti kilichongolewa pale. Simba si alishinda kwenye ule mchezo. Kikubwa kwamba Watunisia wamekuja hapa, wamefanya fujo, wamevamia uwanja, wakaanza kuwapiga marefali na baadhi ya wachezaji wetu na maafisa wao wa CAF pia walipigwa pale. Na Lungu wamepigwa milioni 216, wamefungiwa mechi mbili wasiingize mashabiki. Wamefungiwa mechi mbili wasiingize mashabiki. Mechi ya kwanza ni mechi ya Simba ambayo tumeshinda goli 1. Mechi ya pili ndio wanamaliza na Bravo. Umeona bwana? Lakini binafsi taarifa inakuja kutoka leo, Simba naye kapigwa bani kupitia mechi ile ile. Mimi nimeona jambo la ajabu sasa na kenge kukimbia mvua kwenda kwenye bahari, kwa sababu tukio la mechi ile itakuwa litoke pale pale. Simba amepigwa faini milioni 100, mechi moja wasiingize mashabiki au mechi mbili wasiingize. Ilikuwa jambo limeisha, lakini na hukumiwa ya kwanza inakuja kutoka hukumu ya pili. Hii ni kopi ya hukumu, lakini binafsi tumeipokea. Lakini ile wazo la mashabiki wa Simba na wanachama na msanii wetu Tundamani nimelipokea, ni wazo zuri. Lakini hili likisema sasa lipite, litaenda kutengeneza sosi.
Sasa tufanye hivi, tunapiga kura sasa hapa.
Kuna wale ambao wanaunga mashabiki wachangie, lakini pia kuna wale ambao wanasema klabu kama klabu ilikuwa salama, lakini pia kutochafua brand ya klabu. Wewe upo upande gani? Utachangia au utakuwa kwenye wale ambao wanasema no, mashabiki wasichangie au klabu ndo ilipe?
Klabu ndio yenye mamlaka ya kulipa hii pesa moja kwa moja, kwa sababu kwenye ule mchezo mandate kubwa inaenda kwa klabu, kwa sababu mshabiki asingekuja uwanjani bila kuingiza timu pale uwanjani. Sawa eh?
Lakini timu haijavunja viti.
Naomba unisikilize kwa makini. Timu isipokuja uwanjani ile vurumai isingetokea pale. Mashabiki wapo muda wote Tanzania, kwenye kanda zote, kwenye wilaya zote nchini hapa wamezagaa, lakini hawajawahi kwenda pale kwenye kufanya tukio lolote pale uwanjani, lakini wameenda kwa sababu ya ile game imetokea rafsha ya wale wageni wetu kufanya fujo. Mimi binafsi sijatolewa nyongo. Mimi sio mtume. Hawa mitume ndio iliotolewa nyongo peke yake. Kwa hiyo hasira imetugazabika, tumeanza kuwajibu wale walichokifanya, ndicho kilichopelekea ule mchezo kuonekana kuna vitu vimetokea tofauti, na wao washapigwa bani, wiki mbili zimeshapita. Kwa hiyo ilikuja ni kopi ya hukumu, lakini hii kopi ya hukumu tuambie tu maafisa wa CAF na viongozi wake wa CAF kutupa hii hukumu. Sisi binafsi tumeipokea, lakini tukiamini kwamba Simba ndio timu yenye mashabiki bora barani Afrika mpaka sasa haijapingika, pamoja tumepigwa hii bani. Lakini
Shabiki bora anavunja viti, ndugu yangu.
kwani viti vimevunjwa kwa sababu gani? Ndio maana nimeuliza Simba wamecheza mechi ngapi katika mechi za kimataifa? Huu ni mwaka wa 7 blaza. Ukiacha hiyo mechi ya juzi tu, kuna miaka mingapi? Miaka 6. Kwa nini Simba wasingoe viti? Tumefungwa na Raja blaza goli 3-0 pale Benjamin Mkapa. 3-1 tumefungwa, tumeondolewa pale. Nasema 3-0, 3-0 tumefungwa. Tumefungwa na Jwaneng Galaxy 3 ngapi pale? 3-1 wakatuondoa pale pale Benjamin Mkapa. Mbona tukungoa hata kiti kimoja? Kwa nini iwe juzi tunangoa viti? Ile ni hasira ambayo sometime inapozidi, mtu umekaa naye hapa anakutukana, huwezi kukubali tu uache mtu akutukane. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakuna muungwana kwenye sehemu ya hasira. Muungwana yoyote kwenye hasira, hasira haina cha uungwana. Ukisha panic, uungwana utakaa pembeni, afu mambo mengine yatafuata. Kwa mimi niseme tu kwenye hili maoni yalotoka ni mazuri, siwezi kuyapinga, lakini likitengenezwa hili liwe limepita, tayari itatengenezwa story kwamba Simba washakuwa hawana hela, wataka kuungaunga, wakaanza kutembeza bakuli. Sisi huko hatupo. Naamini Simba ni daraja kubwa, ni brand kubwa. Milioni 100 ni hela ndogo sana. Ndio maana kwamba tushatengeneza zaidi ya bilioni 1.5. Inatoka hapo hiyo milioni 100 inakatwa, inakaa pembeni, na bado Simba bado wana mzigo wa kutosha, kwa sababu watu hawafahamu labda hela ya makundi na hela hii ya robo finali. Hizi hela hazitoki mpaka mwisho wa mashindano. Pale ulikokomea umetoka, ndipo unapopewa pesa yako. Simba wakitoka hapa robo finali, maana wanapewa hela yao yote iliyobaki. Kwa hiyo kama kuna shida yote imetokea watakata kule, watapewa. Mimi naamini itakatwa kule kule, iliyobaki klabu itapewa hela yetu, tutaendelea kuenjoy, bado tuna hela nyingi tumetengeneza sisi kule klabu.
Kwa ufupi Mnandi, ni kwamba unakinzana na hoja ya mchungaji pamoja na Tundaman.
Kwenye hii nakinzana nayo kidogo kwenye muono wa mbele, sababu ninachokiangalia mimi ni muono wa mbele, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania inavyoongozwa jinsi gani tunajua mashabiki wetu. Sawa, miemko ni mingi. Tunajua ikitengenezwa hiyo sosi ya kuchangia sio jambo baya, ni jambo la kimaendeleo, kwa sababu tunapokwenda uwanjani kwenyewe tunaenda kuchangia, tuingii bure pale sisi. Sisi sio wanyasupu. Pale tunatoa pesa zetu tunaenda kuangalia mpira. Maana tunaingia timu yetu kupata pesa. Si umeelewa kwa makini?
Lakini Mnandi, sasa hivi klabu tunategemea mashabiki wakiingia uwanjani ndio wanapata vipato. Mashabiki hawaingii kwenye mchezo ambao mashabiki ndio mmepigwa bani. Huoni kama sasa mnarudisha timu nyuma?
Ni jambo la kawaida, kwa sababu hata wenzetu mechi yao kuingiza mashabiki. Hawa Angola pia hawakuingiza mashabiki. Sawa, na sidhani kama wao kuna fujo walifanya, nadhani kutokana na nchi yao tu hapo usiku wamezoea kichaguzi, ndio maana hawakuingiza mashabiki. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kukosa kuingiza mashabiki mchezo mmoja. Simba hawezi kusema kwamba thamani yao itashuka kwa sababu mchezo mmoja hawakuingiza mashabiki. Kwa hiyo mimi naamini brand ya Simba itabaki kuendelea kwa brand ya Simba. Simba hata mashabiki wasipoingia pale mechi 10, bado Simba itaendesha ratiba zake zote zitaenda kama kawaida.
Tutazame kwa ufupi upande wa pili huko. Unaipa asilimia ngapi Yanga Afrika kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali wakiwa wamesalia na mchezo mmoja wa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Waarabu MC Alger?
Nawapa asilimia 30 katika 100. Ya, wapo nyumbani lakini nawapa asilimia 30. Kwa nini nawapa asilimia 30? Mpaka sasa wao jua wako nafasi ya 3. Sawa eh? Wao wako na nafasi ngapi? Nafasi ya 3. Lakini tukizungumzia MC Alger yuko nafasi ya pili na ameshamzidi pointi 1. Bora ungekuwa analingana kwa pointi labda magoli. Sawa? Amemzidi pointi 1. Ukimwangalia MC Alger anahitaji option mbili pale. Akipata sare amequalify. Kama Simba kule alivyotafuta sare kapata. Sawa? Akipata ushindi ni bonus, ataangalia mechi ya mwisho Hilali na TP Mazembe. Akipigwa kule Hilali maana ataenda kuongoza kundi, maana anakuwa na bonus anaenda kuongoza kundi. Kwa hiyo binafsi yule MC Alger ana nafasi kubwa ya kuqualify kuliko Young African. Ila wenyewe wanauchukulia ule mchezo ni kama baharini tu, wanaenda kunawa mikono yao na kwenda kula chakula. Mimi niwaambie ule mchezo ni mgumu, wajipange kweli kweli. Kama ni paka wakachukue paka wa kutosha, kama ni nazi wakakusanye nazi za kutosha, kama ni mizizi wakakusanye mizizi ya aina yote, miti yote iliyokuwepo Tanzania ili kuweza kuqualify kwenda robo finali. Sio kirahisi rahisi kama watu wanavyozungumza. Nimemsikia msemaji wao wakati yuko airport anachozungumza. Sawa eh? Umemsikia alivyozungumza? Kazungumza maneno yale ya kishabiki, sio ya mpira. Atakuwa azungumzie mpira. Leo ile timu mpaka sasa imeruhusu magoli haya Mawili tu kwenye nyavu zake katika michezo mitano waliocheza. Wewe mwananchi Kiamba Mkumbe umeruhusu goli 6 kwenye nyavu. Leo unatamba kwa maana anaenda kushinda pale. Na hayo magoli karuhusu zaidi ya mtu huyu mmoja tu, El Hilal Omdurman. Hakuna timu nyingine yoyote ambaye karuhusu magoli zaidi ya El Hilal tu. Sasa huyo amchukulia mtu kawaida. Sawa, na away hajawahi kufungwa. Michezo aliocheza away hajafungwa mchezo hata huu mmoja. Si umeelewa kwa makini, ametoka michezo miwili dhidi ya TP Mazembe hakuruhusu goli, wakatoka sare ya bila bila. Akaja kutoka zidi ya El Hilal Omdurman, El Hilal anaomba sare pale Mauritania 1-1. Karudi kafungwa goli moja na El Hilal pale kwake. Kwa hiyo pale kafungwa mechi moja, kashinda mechi mbili. Kwa hiyo binafsi ni timu bora, inacheza kimkakati, yani sio timu ya kuichukulia kirahisi rahisi, na ndio maana mashabiki wao wametua alfajiri ya leo hii. Nadhani unakumbuka walitua alfajiri, Simba wanatua na wao wametua, wametangulia mashabiki. Ina maana timu inapokuja wanaipokea, wanajionyesha kama wako nyumbani. Maana huu mchezo wanauhitaji kuliko Young African. Wao wanapiga hesabu, walimfunga Belouizdad goli 4 kwa sababu walikuwa wanataka magoli tu, wakafunga goli 4 na wakaqualify. Kwa hiyo wanajua Belouizdad na yule, kwa sababu wote wametoka Algeria, wanajua pipa na mfuniko. Kwani waambie lile sio pipa na mfuniko. Sawa, EFC aja ile nani? Belouizdad ni timu mbili tofauti, pamoja kutoka ardhi moja Algeria. Kwa hiyo wajipange kisawasawa, wakakamate paka weusi wote, kwa sababu saizi nawaambia Watanzania mliokuwa na paka zenu, ukiona una paka mweusi, una paka mweupe, una paka mwekundu, mfungie kwenye banda. Bora panya wafanye uharibifu katika siku mbili hizi.
Kumaanisha nini?
Paka wote wanahitajika kwa ajili ya hiyo gemu.
Uchawi.
Sasa kumbe vipi babu? Ulozi hapo. Hapo ni ulozi tu. Kwa hiyo kama una paka wako, wafungie kwenye banda mapema kama unavyowafungia ng'ombe na mbuzi. Wafungie mpaka mechi iishe.
Kama una nini?
Kama una paka wako mweusi, paka mwekundu, paka mweupe, wafungie kwenye banda kama ng'ombe. Au jamaa wanasaka saizi mitaani, taifa tunazo, wanasaka hao paka.
Wapi?
Mitaa yote ya nchi yetu ya Tanzania, kila kona wanapiga simu huko.
Wapi hao? Kina nani?
Ah, si hao vyamba mkumbe wapo bwawani wanaocheza Jumamosi. Yaani wao mechi wanaitaka kwa ajili ya mapaka, wanasaka mapaka. Sasa niwaambie, wewe binafsi unatumia kalkuleta, wale wanatumia kitabu baba. Wewe unatumia kalkuleta, wale wanatumia kitabu. Sasa tutaona kalkuleta na kitabu kipi kitatoboa pale? Kipi kitatoboa pale Benjamin Mkapa? Kwa hiyo nawaambia wananchi, mkitaka matokeo nyewe viamba mkumbe, pambaneni kuiheshimu MC Alger, ndipo mtapata matokeo. Lakini mkileta habari Belouizdad kala 4, mtaukimbia uwanja dakika 25 tu ule. Wale jamaa sio watu wa kawaida. Kama unaiona timu defense yake imeruhusu goli 2 kwenye mechi 5, sio timu ya kawaida. Yaani usipige hesabu kwenda kuifunga kirahisi tu. Kwa sababu wao wanataka goli moja tu, wapate pointi 3 wa qualify. Lakini wale bali binafsi ukitoka 1-1 wenzako washavuka. Wakishinda goli moja wamevuka na pengine wakaenda kuongoza kundi. Lakini wewe una option moja ni ushindi tu. Kwa hiyo sio mechi rahisi hata kidogo. Wale hawataki masiala, wanakuja kikazi. Naamini USM Alger walipata ushindi finali ya shirikisho hapa 2-1. Uwanja umejaa na washabiki bure. Hapa wamepata matokeo. Sasa wanakuja ndugu zao wale USM Alger, hawa SM Alger. Hawa ni mapacha. Sio nini hawa, sio Belouizdad. Kwa hiyo watambue, waheshimu Waarabu, inawezekana wakapata matokeo. Lakini kwa dharau wanaondoka, na ndio maana nimewapa 30% za kufuzu.
Tutegemee kuona fitina nje ya uwanja?
Fitina lazima iwepo, na ndio maana nimekwambia paka saizi wanasakwa huko. Wanasakwa kwa sababu gani? Hawa mechi yao, lakini wanaweza kushangaa wakaruka mageti. Wao si wanatumia kalkuleta, wale mwamba wanatumia kitabu. Hawatumii kalkuleta, wanatumia kitabu tu. We piga kalkuleta zako, wanapiga kitabu. Kalkuleta haiwezi kubonyeza batani, kila ukigusa zinagoma. Namba zinakuja 8 kwa pamoja. Sasa itatoa hesabu. Lakini kitabu kile ukipiga haya zinakuja. Kwa hiyo ndio kinachoendelea saizi, kitabu kinapigwa mwanzo mwisho. Saizi wakimaliza ibada kinapigwa kitabu kwa ajili ya game hiyo. Wanaitaka zaidi ya kuitaka hiyo game. Yaani wako nafasi ya pili, wewe uko nafasi ya tatu, umvuke wewe ndio robo finali, yeye asiende robo finali. Naamini hiyo mechi Ibenge amewachonganisha. Tutakutana pale Lupaso, naona kitakachowakuta. Nyingizeni mashabiki, lakini kitakachowakuta bora msingeenda na mashabiki. Simba twende na mashabiki, suti zetu tulishona kwa ajili ya kuenjoy, lakini tunaziweka kwenye kabati, tunasubiri finali zetu tutazivaa kwenye finali.
Tumalize na hili. Che Malone ameomba msamaha. Wewe kama shabiki wa Simba umemsamehe, lakini pia Zaki Kachelo ni kwamba mwishoni mwa msimu huu mkataba wake unamalizika. Ungetamani kuona viongozi wana renew mkataba kwa kila ambacho amekionyesha katika msimu huu?
Che Malone Fondoh ndo beki bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu 2024 2025. Che Malone Fondoh ndio beki bora wa 2024 2025.
Takwimu za wapi?
Takwimu si zipo, ziko wazi. Kwani mpaka sasa timu iliyoruhusu magoli machache timu gani kwenye ligi kuu ya Tanzania? Sio Simba Sports? Katika timu zote 16, timu iliyoruhusu magoli machache ni timu gani? Sio Simba Sports ambaye imeruhusu magoli 5. Sawa, wanaofuatia hao ndugu zetu wameruhusu magoli 6, alafu wengine huko wanatiririka. Lakini timu ya kwanza kwa kuruhusu magoli machache ni Simba Sports. Sasa anakosaje kuwa beki bora?
Lakini anafanya makosa mengi.
Kwenye kufanya makosa.